Hapa tutaongea kuhusu uhusiano wa wakati. Wakati. Aya, dakika moja ni sekunde 60. Saa moja ni dakika 60. Siku moja ni masaa 24. Wiki moja ni siku 7. Mwezi moja ni wiki 4. Mwaka moja ni miezi 12 au wiki 52. Acha sasa tuhusiane. Ukienda kwenda dukani, acha tuchore duka, acha tuchore duka, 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 tuseme duka Maingi. Duka Maingi, duka yangu iko hapo, kuna dirisha. Aya, hapa kwenda dukani huwa inachukua dakika, inaweza chukua dakika hiyo au masaa hiyo. Itachukua dakika 15 au itachukua masaa 15. Haiwezi chukua masaa 15 kwenda dukani. Inaweza chukua dakika hii, inaweza chukua saa moja, ingekuwa saa moja kwenda dukani kwa mahali kwingine. Inaweza chukua dakika 30 pia. Lakini huwa inachukua labda dakika 15 kwenda dukani. Kupika chakula. Kupika chakula. Hii inatoka, moshi inatoka hapo. Kupika chakula. Huwa inachukua sekunde 30 au dakika 30. Haiwezi chukua sekunde 30, itachukua dakika 30. Kwa hivyo hiyo ndio jibu. Kusafisha meza. Kusafisha meza. Itachukua dakika 5 au masaa 5. Itachukua dakika 5. Na hiyo ndio jibu. Haiwezi chukua masaa 5 kusafisha meza. Oh, inaweza chukua masaa 5 lakini ni kitu kigumu sana. Tunaambiwa kuhusu mtu. Hapo kuna mtu ambaye anaitwa Rafiki. Rafiki huwa anakimbia. Huwa anakimbia kilomita 5 kila siku. Alikimbia siku 6. Kwa hivyo ataenda umbali gani? Atakimbia kila siku. Na kila siku anakimbia kilomita 5. Kwa hivyo alikimbia kilomita 5, alafu 5, alafu 5, alafu 5, siku 6, alafu 5, alafu 5. Kwa hivyo 5 ongeza 5 ongeza 5, unaweza ongeza 5, 5 ingine na 5 ingine na 5 ingine. Kwa hivyo alikimbia kilomita ngapi? Itakuwa ni, ukitaka kufanyisha iwe rahisi, itakuwa ni 5 zidisha na 6. Itakuwa ni 30. Alikimbia kilomita 30. 30 sio jibu. Kilomita 30 ndio jibu. Tunaambiwa Bahati. Bahati ni jina la mtu. Bahati alianza kwenda Goma. Goma ni mji. Kwenda Goma kutoka Lubumbashi. Goma kutoka Lubumbashi.
Saa alitoka Goma. Alitoka Lubumbashi saa hiyo mchana, labda tuseme mchana. Akafika siku inayofuatilia mchana. Aya, tunaulizwa alichukua masaa ngapi? Alichukua masaa ngapi? Alitoka, tuseme alitoka Jumapili mchana saa hii saa, akafika Jumatatu mchana. Tutasema alichukua muda wa masaa 24 au siku moja. Kwa sababu kila siku tumeambiwa siku moja ni masaa 24. Na ukianza kufanya kitu tuseme hii saa, alafu umemalizia hii saa, hata si kitu ya kufikiria. Umechukua siku moja juu ni kama kusema leo niliamka saa 2, alafu kesho nikaamka saa 2. Basi nilichukua ni masaa ngapi kati ya hizo saa 2? Uliamka saa 2 asubuhi leo na kesho ukaamka saa 2 asubuhi. Ni masaa 24. Au unaweza chora saa yenyewe, lakini saa yenyewe huwa inaonyesha masaa ngapi? Huwa inaonyesha ni masaa 12. Lakini tutasema, fikiria hivi, ni kama kuna mchana alafu kuna usiku. Tunatumia hii masaa 12 mchana, alafu mchana ikifikia kati ya siku inaenda tena sasa inakuwa ni huo wakati mwingine. Kuko na masaa 24 kwa siku. Swali linalofuatilia. Pishi alienda kulima. Pishi alienda kulima kwa muda wa dakika 30. Alafu akapumzika kwa muda wa dakika, akapumzika kwa muda wa dakika, alafu akarudi tena, akarudi shambani tena kwa muda wa dakika 90. Swali ni alikuwa analima au alikuwa shambani kwa muda gani? Nataka kubadilisha kitu kimoja. Hapana, sitabadilisha. Unaweza andika hivi. Hapa alikuwa anapumzika. Haya, alienda shambani, alafu akapumzika, alafu akarudi shambani. Utahesabu tu zile dakika ambazo alikuwa shambani. Kwa hivyo, 9 ongeza 3 ni 12. Hapa ni 12 ongeza 0. Kwa hivyo alikuwa huko dakika. Haya, tumeambiwa pia dakika 60 ni saa moja. Kwa hivyo 60 ongeza 60, hii ni maradufu, inakupatia. Kwa hivyo alikuwa shambani masaa 2. Hizi zote ni sawa. Leseni imeisha hapo, asanteni.